Kuna watu wengi sana ilibidi wao wamefanikiwa sana katika maisha yao, tena ilibidi wawe watu wakubwa sana kwenye maisha yao, lakini wamejikuta wamekuwa sio watu wakubwa, wamejikuta bado ni maskini kwa sababu kuna mambo ambayo wanayapuuzia. Lakini leo nataka nikuambie hivi kuwa jambo moja, sikiliza. Ndoto inaweza kusababisha ukawa tajiri katika maisha yako. Moja jambo ambalo watu wengi sana wanapuuzia kwenye maisha yao, wanapuuzia ndoto. Kuna watu wengine wanaota ndoto wanasahau, wanaona kitu cha kawaida. Kuna watu wengine wanaota ndoto lakini wanaona kama ni vitu vya kawaida. Kumbuka kuwa kwenye maisha yako hakuna kitu cha kawaida. Kila kitu kipo kwa sababu maalum na kipo kwa kusudi maalum. Kwa hiyo kama utaanza kuzingatia, basi inaweza ikasababisha ufanikiwe sana kwenye maisha yako. Kumbuka kuwa tabia za watu matajiri ni watu makini sana. Kwa hiyo ni watu ambao wanafuatilia mambo, ni watu ambao ni makini, ni watu ambao wako makini na muda, ni watu ambao wako makini na vitu vinavyotokea kwenye kazi zao, pia ni watu ambao wako makini katika akili yao. Lakini watu maskini ni watu ambao ni wapuuziaji, wanapuuza vitu, wanapuuza mambo, hawako makini katika shughuli zao, hawako makini katika mambo yao, na hiyo inawapelekea wao wazidi kuwa maskini. Kumbuka kuwa kufanikiwa ama kutokufanikiwa ni uchaguzi wako mwenyewe. Unachaguaje? Ni wewe sasa vile ambavyo unataka uishi, na uchaguzi wa kweli unatokea katika moyo. Kwa hiyo kuanzia leo na kuanzia muda huu, anza kufuatilia ndoto zako. Kuna ndoto zingine zimebeba utajiri katika maisha yako. Kuna watu wengine wamepata ujuzi kupitia katika ndoto. Kuna watu wengine wamepata mafanikio kupitia ndoto. Kuna watu wengine wamekuwa matajiri kupitia ndoto. Ukisoma katika Biblia utaona kuna jamaa mmoja alikuwa anaitwa Farao. Huyu Farao aliota ndoto, na alipoota ndoto alikuwa makini kufuatilia ile ndoto. Alipofuatilia ile ndoto, ile ndoto ikaja kumsababisha akaja kuwa tajiri, akaja kuwa mtu mkubwa sana kwenye maisha yake. Na watu wengi sana walifanikiwa kupitia kufuatilia ndoto. Kwa hiyo niseme hivi kuwa asante sana na Mungu akubariki.